Yes, kama dawa kama kawa, hii ni Kiswahili TV all the way from Arusha, A Town, Arachuga, Geneva of Africa. Mimi naitwa Deco B. Leo na interview moja sana ya kibabe ya nguvu kinoma. Kumbuka tu tunatokea ndani ya Arusha mjini kama unavyoona. Nimepiga exclusive kali na watu wanaotumia madawa ya kulevya au vipi? Nimepiga nao. Twende zetu mwanzo mwisho, twende ukaone pia wamebonga vitu gani, wako na idea gani au vipi? Karibu sana. Leo katika exclusive niko na dada zangu. Hawa dada zangu wamepitia mazingira fulani ya kimaisha, kutumia vitu kibao. Niko nao pia watafunguka mengi. Karibu uwe nami mwanzo mpaka mwisho, au vipi? Mtaniambia kwanza majina yenu. Jina lako nani? Na wewe?
Happy.
Dadangu mwingine.
Mimi naitwa Karen Yasei.
Ndio.
Nilianza kuvuta madawa kwanza nilikutana na mwanaume
Sogea kwanza kwa hapa kidogo, tuonekane.
nilikuwa na mwanaume kimapenzi.
Tuanze, jina lako?
Mimi naitwa Karen Yasei, naishi jiji la Arusha, maeneo ya Sokoni Wani. Nilipata mwanaume akawa anatumia drugs mimi bila kujua, akawa ananipa puff mbili mbili, mwisho wa siku nikaja kujua ni unga, nikawa na mimi navuta. Niliendelea kuvuta kwa kuchanganya na sigara, mwisho wa siku nikaelekea kwenye kujishoot syringe, mwisho wa siku sniffing mpaka na bangi.
Ndio. Sogea hivi kidogo. Ndio.
Kwa sasa nimeacha. Serikali imetuletea dawa inayoitwa Methadone na tunakuwaga na vikao vyetu. Imenisaidia sana, so mpaka hapa kwa hapa kwanza mnaniona kama ni mtu sasa, lakini hapo nyuma before, kabla sijawa hivi, nilikuwa kitu kingine kabisa tofauti na wanadamu wenzangu. Nashukuru.
Hiyo ilikuwaje? Yani alivyokuwa na alikuwa kuwaje mpaka akakuingiza katika hilo swala? Ukuwa unajua kabisa
Nilikuwa naye sikuwa najua kabisa kama ni heroin au ina matatizo haya. Mimi nilikuwa najua tu navuta tu kama leo ni kama bangi, haitonisumbua, haitoniathiri afya yangu, haitonizuru, haitonitenganisha hata na familia yangu. Lakini nilijikuta nikikaa hapa Arusha nyumbani kabisa ni Babati au Moshi. Kwa mama ni Babati, Moshi ni kwa baba. Nilijikuta nikikaa hapa miaka 15 bila kwenda kwa wazazi.
aise, na alikuwa anakumixia kwenye sigara au unaona kabisa hii ni kitu kingine tofauti, ilikuwa ikoje?
Kwenye sigara ni tofauti ipo, ni nyeupe, anasaga kwenye kigaa, anatumia kijiko na kiwembe, anasaga, afu anaweka kwenye ile sigara, ndio mimi nakuwa natumia. Maumivu yanakuwepo kama kusikia baridi, kuwa na joto kali, tumbo kuuma, kuharisha, vitu kama hivyo vinakuwepo. Appetite ya kula inakuwa hakuna.
Kwa hiyo ukivuta ile heroin unakuwa unahisi baridi kali sana, njaa,
Yani kama hujavuta unakuwa unasikia baridi kali, njaa kama kulegea fulani, lakini ukipewa hata hicho chakula sitaweza kula mpaka nitakapovuta ndo nitakula, lakini kula yangu ni tofauti na before, kabla sijaanza kutumia chochote.
na yanakuwa yanapatikanaje? Kwa sababu vile wanasemaga kama ni vitu fulani ambavyo ni bei ghali sana, yani kuvikuta mtaani noma sana.
No, sio bei ghali, na mtaani unavikuta tena ni simple kabisa, kwa sababu ile zimechakachuliwa sana, kwa hiyo unapata mpaka kwa bei ya shilingi 1500, lakini kwa cocaine sio bei hiyo, ni hela nyingi zaidi na haipatikani Tanzania, ni mpaka nchi za nje.
Ana katika utumiaji wa madawa ile wanasemaga kuna kujidunga, kuna kuvuta. Ipi haswa ambayo ile mtu akitumia, kwa njia ipi mtu akitumia uwaga anapata zile stimu zaidi au anakuwa amelewa haswa
Ni sindano. Sindano uzuri wake ni kwamba inapeleka indirect.
kwenye mishipa?
Kuvuta kwa sigara ni kwamba naiunguza, moshi mwingi unakuwa unatoka hewani. Kwa hiyo kwa kupitia syringe inapeleka indirect, lakini yale madawa yanakuwa sio mazuri sana, sababu hapo unaweza kukuta imechanganywa mpaka na dawa ya sumu hizi za panya ipo. Ndio maana unakuta sometimes inanituma kuona hapa ni sehemu sahihi, mimi naweza nikaiba, naweza nikampora ule pale simu tu nikakimbia hivyo.
Okay, tukiwa tunaendelea na wewe, uliniambia jina lako nani?
Karen Yasei.
Wakati tunaendelea na Karen muda sio mrefu, ngoja tumsikilize tena dada yetu mwingine. Hivi jina lako
Happy Joshua.
Happy, situation yako wewe katika matumizi ya haya madawa ilianza vipi? Ilikuwa kuwaje mpaka ukajikuta umeshaingia? Japokuwa sasa hivi najua uko kwenye harakati au huenda umeacha moja kwa moja, lakini bado unapambana kwa sababu wanasemaga ile haiishi mara moja. Situation yako ilikuwaje Happy?
Situation yangu mi ilikuwa kwamba nilikuwa na boy wangu ambao ni mume wangu. Wakati unajua kwa sisi wanawake si ni mamzunguko katika kwenye maisha. Katika mzunguko wangu wa maisha nikaja nikakutana na huyo mwanaume Siwezi mtaja jina lakini sorry.
Usimtaje, usimtaje.
Yeah. Kwa hiyo
Alikuwa mume wako kabisa au boyfriend?
tuseme mume kwa sababu anilelea mtoto ambao alikuwa sio kwake.
Mlikuwa mnaishi pamoja?
Ndio.
Okay.
Kwa hiyo nilivyokutana na huyo mtu, yani hapo nilikuwa bado sijatumia, lakini before yake nilitumiaga kabla ya kukutana na huyo mtu. Asha, lakini nilitumia kama mwezi tu nikawa nimeacha. Baada ya kukutana sasa na mtu mwingine, yeye hatumii. Hanywi hata pombe, anywa yani hatumii hata chochote, ni tuseme mirungi tu basi na nini soda na sigara basi. So but nilivyokuwa naishi naye, nimeishi naye, kuna siku tu amenikera na rafiki yangu mimi, siwezi mtaja jina, na rafiki yangu alikuwa ni jirani yangu mimi, anatumia madawa kulevya. Sasa hiyo siku nikoa ni yani yeye kanikera huyo boy wangu mimi wangu, tuseme tu mume.
Tatizo lilikuwa ni nini?
Kanikera tu, yani tumegombana, sio katika watu wawili lazima wagombane, wapenzi au mume na mke lazima wagombane, au sio? But sasa hiyo siku alivyonikera, nikaenda kwa rafiki yangu, sio kwamba sijui hicho kitu anachokitumia, najua, lakini hiyo siku nikamwambia, bwana isi, mimi leo nimekerekwa, naomba bana kalete hichi kitu. Nikampa 30,000, au sio? Nilivyompa 30,000 akaenda kule akaleta, akaniambiaje, Happy, hichi kitu sio vizuri kwako, naomba usicho kitu. Nikawa nimeforce ni kukitumia mimi mwenyewe, siwezi. Nilivyokuwa nimeforce nikaforce, akawa yeye mwenyewe anakataa, Happy bwana, mimi sitaki hichi kitu kitumie, no. Nikamwambia hapana bwana, mimi nataka nikitumie kama mimi, kwani pesa si ya kwangu? Naomba nikitumie. Ndio kama hivyo nikakitumia kweli nini na nini. Niko na huyo mtu wangu niko naye, lakini yeye hajui. Umeona?
Hajui kuwa unatumia madawa,
Ndio, hajui nilikuwa natumia madawa ya kulevya. Baadaye ndo akaja akagundua mimi nilivyomwambia. Kwanza sio mimi, shangazi yangu mimi aliniambia kwamba Happy, nitamwambia mume wako kwamba ni hivi na hivi. Sasa hiyo siku nilikuwa nimeshikwa na hasira, nikamwambia shangazi bana, mwambie. Shangazi yangu ameanza hotelini. Nikamwambia bwana wewe mwambie. Kweli hiyo siku nikaona kuliko shangazi yangu amwambie, bwana mimi mwenyewe nimwambie whatever, yani tukiwa hapo ndani nataka nifukuze, nataka kama ni vipi ni aje, yani
lakini hajui ukweli.
hiyo kweli ndio. Yani hata yani whatever atakipata apate, yani kuliko shangazi yangu mimi amwambie. Kwa hiyo ndio hivyo, mimi hapo ndani akawa ananiambia bwana mimi shangazi yako ananiita. Hiyo siku kweli kwenda kazini kwa ajili ya shangazi yangu, shangazi yangu ananiambia usiende kazini. Kweli hiyo siku kwenda kazini kwa shangazi yangu, akamwambia okay, kwa sababu wewe unamsikiliza shangazi yako, au sio? Hicho kitu anaenda kukwambia wewe na mimi ndo nataka nikukwambie, naomba unisikize sasa hivi. Akaniambia okay, ongea. Nikamwambia poa, nikamwambia bwana mimi nilikuwa natumia madawa ya kulevya baada ya wewe kunikera hivi na hivi na hivi. Ile siku mimi kweli nilishikwa na hasira, nikafanya mimi hivi na hivi, nikafanya hivi mimi na hivi. Umeona? Kaambia ndio hivyo eh. Kweli mimi kweli hiyo siku kweli nilikuwa nimeandaa everything, yani kila kitu cha kwangu, yani kila kitu cha kwangu mimi nilikuwa nasema yani huyu mwanaume akileta hizo za kuleta mimi napita zangu.
Akizingua unasepa.
Yani mimi akizungua mimi napita zangu hivi yani. Sio kwamba nilikuwa sina vitu vya ghetto, nilikuwa na vitu vyangu, yani nilikuwa na vitu vyangu everything yani. Ndio hivyo babi. Kwa hiyo ndio hivyo nikatumia kweli, nikawa naye. Akawa kweli sasa aliona asiniache, au sio? Akawa ananinunulia. Umeona? Mimi nilikuwa navuta. Sijitumia syringe au sijui sniff, sijui nini, no. Mimi nilikuwa navuta tensi. Umeona?
Ndio hivyo kuvuta kweli, mwanaume akawa ananinunulia ili nisiteseke, kwa sababu alishaona mateso ya kwangu mimi ya kutumia.
Ni mateso gani mtu unapata ile ukiwa unatumia afu ukaacha ghafla, au ule muda wa kutumia ukafika ukawa hauna ile sigara ile au zile heroin ile pact?
Ni mateso gani ambao ukikosa?
Unajisikiaje pale muda unapofika?
Okay, ukikosa kaka, ni unapata mateso ambayo kwanza unasisimka mwili. Mbona hivi unaona hivi jinsi nilivyo hapa? Yaani unatoka na viupele kama viupele afu ni vinyelo zinasimama, then unapata baridi. Umeona? Alafu then siwezi si niongee nakuja jambo.
Kuna shoti.
Unaona?
Sau shoti.
Unakuwa unahisi kujamba.
Yeah, unahisi kujamba yani. Yeah, like that one. Au sio? Unasikia kujamba. Na then shoti. Unasimka.
Unakaa unapigwa shoti fulani ya umeme.
Yaani ukiwa kwenye umeme unakuwa ile shoti ukishikwa hivi kwenye mwili.
Tetemesho kidogo.
Yes, yeah, like that one yani unasikia mtetemesho la hatari yani. Ndo kama hivyo ndo mateso yenyewe yani ukikosa alafu nakupiga chafya.
Kama ngapi? Chafe kama ngapi?
Yani kwa muda ambao umekosa lazima utapiga hata nyingi, mate yenyewe kujaa mdomoni, huwezi kumeza, unatema. Yani hivyo yani.
I say okay, tuendelee na story yetu. Jamaa akawa anakununulia baada ya kuona unateseka muda mrefu.
Seka ya jamaa kweli akawa analia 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 analia. Methadone nini inaitwa, no, it's not methadone, ni tramadol. Akawa ananinunulia ili nitumie, au sio? But nilikuwa na marafiki niko karibu na mimi, kwa hiyo nilikuwa siwezi kuacha kwa ajili company ambayo nilikuwa nayo, kwa hiyo nilishindwa mimi kuacha.
Ile company.
Kwa hiyo nilikuwa nanunulia methadone, lakini mwanaume alikuwa asikata moyo, au sio? Nikatumia ndio hivyo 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 hivyo, ndio Mungu saidia, au sio? Kweli akaleta nini? Methadone ambayo tunatumia mpaka right now.
Nani alileta?
Nasikia ni serikali ametuletea hii methadone kwa ajili ya kutusaidia sisi watoto ambao tunaoharibikiwa, tunaopitiwa kwenye maisha, tunapotea, au sio? Yaani mpaka natamani yenyewe najisikia vibaya kiukweli wa Mungu, yani mpaka ambao wanaotumia mpaka sasa hivi, lakini mimi natangaza methadone inasaidia, ndio, lakini nasaidia, lakini job, kazi hatuna kakaa, au sio? Ndio serikali ndio imetusaidia kwa ajili ya methadone, ndio tumeacha madawa, au sio? Ambao hawajaacha, mimi nawashauri watumie hicho kitu ambacho tunatumia mpaka leo. Umeelewa?
Hii methadone ni aina nyingine ya madawa au ni nini?
I don't know to say me. Siwezi sema ni
Au ni madawa ambayo hayana nguvu zaidi?
madawa. Siwezi sema ni
Tuendelee. Ni nini?
yani, siwezi sema ni madawa mimi, bali nasema ni madawa. Kwa sababu gani? Ni tiba mbadala wa madawa kulevya aina heroin kwenye sisi hapa tunavyotumia, lakini au sio? Lakini ndio tunatumia, au sio baba? Lakini kwa nini sasa Ndio tunatumia hiyo tiba mbadala, wengine wanapewa, au sio? Sisi sio ambao tunatumia hii madawa ya kulevya ambayo ni tiba mbadala hivyo hivyo, au sio? Lakini kwa nini wanapewa kazi au masomo, wengine hawafanyi hivyo? Wenye malengo sisi hapa, kama mimi hapa, kiukweli wa Mwenyezi Mungu wangu hapa mimi nilipo, Au sio? Nahitaji yani kama mi future yangu mimi ya maisha napenda ku act movie. Serious. Au kusoma anything else yani cha kunisaidia mimi kwenye maisha yangu. Kama wewe taarifa habari, wewe hapo mtangazaji, ulivyonikuta mimi pale nimekaa pale, sina kazi kakaangu, sina kitu chochote, au sio? Nimekaa na kunywa pombe tu, au sio? Poteza muda kama mimi mtoto wa kike, au sio? Ndio nilikuwa natumia madawa ya kulevya, ndio nimepoteza muda wangu nini na nini, but najua maisha yangu mimi huko hata kuhusu wazazi wangu sijui nini na nini, sijisomeshwa wala nini, nimesha tu darasa la 8, au sio? Lakini mi nahitaji basi mtu kuniendeleza mbele. Sio tuishie tu hapa mjini, tunakaa hapa tunakuja kukamata tu from nowhere, hatuna kazi, ndio lazima tujue tutakaa hapa stendi, au sio kaka?
Ndio.
Tutakuja ndio tumetoka kule kwenye dawa, au sio? Hatuna pa kwenda, tunakuja kujikusanya hapa, au sio kakangu? Tumekaa from nowhere, askari anakuja kukamata. Hatuna kazi, tutaenda wapi? Ndio ndio kaka, wengine tuna future maisha, lakini wanaopewa hiyo future maisha wengine hawako tayari, wanaiharibu.
Tatizo kubwa ni kazi.
Kwa nini ambao sisi tuko tayari, kwa nini tusipewe
Kwa mfano kazi gani labda mngeona mngepeo ingewasaidia?
anything? Kama mimi hapa, mimi siwezi muongelea mtu mwingine, naongelea binafsi yangu mimi hapa, kikweli wa Mungu, Napenda acting,
Kucheza movie.
yes, au kufundisha kuimba. I like that something, yani bro, serious.
Okay, tusitoke sana mbali na mada ambayo tuko nayo.
No, yeah.
Hivi kwenye hili swala la madawa, we mpaka sasa hivi ushajitoa au ushafanya jitihada za kujitoa kabisa kwenye hizi swala? Mpaka sasa hivi asilimia ngapi unazo mkononi mwako ambazo unaona hizi hapa na uhakika kabisa na achana na haya mambo?
Na uhakika mpaka na mimi mpaka mimi mwanzo mi mpaka navyoanza mimi kutumia hii methadone. Yani ndio ilikuwa first time yangu mimi kusema kuachana na haya mambo. Yani it's my first time yani katika maisha yangu mimi, yani kusema mimi happy kama mimi hapa Joshua Mollel mtoto wa Arusha, au sio?
Awe ni Mwarusha.
Ndio, mtoto wa Arusha. Leo is my first time mimi kusema natumia methadone ambayo serikali ndio amenisaidia mimi, sitokurudia chochote mimi kile. But right now kweli natumia pombe. Yeah. But natumia hiyo kwa sababu gani? Kwa sababu sina cha kufanya, au sio? Napenda ni ndio ni serikali inatusaidia kwa ajili nini? Basi wasaidie wale watu wenye lengo ya kufanya kitu. Kuna wale ambao hawana lengo au future ya maisha yao hawana, au sio? Hatujajiingiza kwa ajili ya kupenda. Kuna wengine ndio basi wamependa kwa ajili ya starehe, wengine wamejiingiza kama mimi hapa ninaingiza kwa ajili ya hasira tu ya mapenzi. Umeona bro? Ndio hivyo yani.
Wanasema kwa mtumiaji wa madawa, mtu ambaye alisha kutumia madawa kuacha haraka haraka ni ngumu sana. Yaani wanasemaga kuacha haraka haraka ni swala gumu sana. Unaweza ukaacha ukajikuta umerudia tena, unaenda unarudi. Kwako hii imekaaje? Pia umejipangaje
Kwangu mimi au kwa wengine?
kwako wewe?
Kwangu mimi yani mimi mkakati wangu mimi for my life, yani mimi kiukweli mimi kurudi tena huko nyuma kiukweli siwezi.
Umeweka mikakati gani kuwa
In for real actually. Siwezi. Ndio maana mimi kiukweli wa Mungu siwezi ongea uongo. Central kwa hapa hivi mbele walikuja wasanii. Sema hiyo simu sina kweli. Niliambao nilipiga picha na Wema Sepetu, nani tena? Nani Ken tulikuwepo wote? Richie, yani yu Kikwete huyu nani anaikti mambo ya Kikwete huyu?
wasanii wa Bongo Movie?
Bongo ya movies. Niko kwa nimepiga nao picha, sio uongo babi.
Au sio? Nilikuwa na huyu mpenzi wangu huyu hapa, mume wangu wa sasa hivi huyu hapo, najua atajieleza kwa sasa hivi.
Kaka, njoo tukae hapa hata kidogo. Ngoja kaka naye akae kidogo.
Huyu amelewa bana, sasa.
Bana kaka, vipi? Dada ametuambia kuwa wewe uko naye kwenye mahusiano. Tuambie majina yako pia na utueleze hii situation kwa upande wako imekaaje na masuala ya madawa.
Mimi kwa jina naitwa Kenny au jina kamili naitwa Abdul Said Temu. Mimi ni mkazi wa Moshi, lakini right now naishi Arusha. Kwa bangi kwenye ujuaji mwingi zaidi ndo nikajikuta nimeingia katika heroin. Na sababu kubwa ya kuingia katika heroin mimi kikubwa ni vishawishi na kampani. Kampani za watu ndo zilinisababisha nikajikuta nimeingia katika uraibu. Nilikuwa na marafiki ambao walikuwa wanatumia, na wao ndo ile kujuana nao ndo na mimi nimeingia. Sasa hivi
Awamu ya 4.
ya awamu ya 4 ya Mzee Jakaya Kikwete aliweza kukaa chini akatufikiria na sisi waraibu kwamba maisha tunaoishi si sahihi, tunateseka, wengine sio kwa kupenda kwetu. Hivyo akatusaidia tukapata methadone. Methadone, ninavyosema methadone, methadone ni nini? Methadone ni tiba mbadala kwa mtumiaji wa madawa kulevya aina ya heroin. Kwa methadone tunavyoitumia ndio imetuletea unafuu, tunakuwa sasa hatuna hamu ya kutumia. Muda mwingi nakuwa mimi mwili wangu na flexible, sijisikii changu cha active addiction, yani kipindi cha uraibu ambao ulikuwa umepamba moto mwili wangu. Sipati zile, yani kuna hali kwa nazipata kwa tofauti. Nilikuwa na homa za mara kwa mara tu endapo kwa na homa nilikuwa nazipata. Lakini ninavyotumia methadone sasa hivi changamoto ni nyingi nilikuwa katika mahusiano, kipindi natumia na kipindi situmii. Nilikuwa na mwanamke pia mimi kipindi hicho natumia. Na maskani. Namshukuru nilipokea kulevya, nikaja nikaanza kutumia. Ndio wakati natumia nikaweza kuzaa naye. Ndio nilimzaa mtoto kipindi cha utumiaji, lakini kwa mwanamke naye alikuwa sio tayari kulevya. Hilo namshukuru Mwenyezi Mungu. Na mtoto wangu sasa hivi yuko darasa la 6, ameingia mwaka huu 2023 hii hapa ameingia darasa la 6. Na namshukuru Mungu kuanzia awamu ya, ilikuwa awamu ya 4 ya Mzee Jakaya.
Sasa hivi awamu ya 6.
Hii ni ya 6 ya Mama Salma, ya mama ya Samia Suluhu Hassan, si ndio?
Samia Suluhu Hassan.
Ya. Kwa kipindi kile tulipokuwa tunatumia tulikuwaga vitu vingi tunavikwepa, especially majukumu. Mimi nilikuwaga sijui majukumu yangu kama mwanaume, si ndio? Nilikuwa nasaidiwa vitu vingi na mwanamke ambaye naishi naye, nasaidiwa na wazazi wangu. Vile vile bado nasaidiwa na nilikuwa bado na wadhuru. Na wadhuru kivipi? Na wadhuru kuanzia kisaikolojia, kiafya, kila kitu. Maana nilikuwa sana sana nilikuwa mimi kutafuta, utafutaji wangu wa pesa ulikuwa ni mgumu. Maana nilikuwa nafanya kazi na kazi niliharibu kazi Kwa ajili gani? Nilikuwa nataka hela za papo kwa hapo. Nilikuwa kukaa kusubiria salary ya mwisho wa mwezi kwangu ilikuwa ni ngumu. Mshahara kusubiria ilikuwa kazi, au kukaa mpaka tarehe 15 upate posho ilikuwa ni kazi. Kwa hiyo ilikuwa mimi nataka hela za haraka haraka, nikajikuta sasa naanza udokozi pale kazini.
Wizi.
Umeona? Wafanyakazi wenzangu nikaanza kuwa mabosi wa tajiri, kapigwa chini.
Mwisho wa siku unakuta unakosa kazi kabisa.
Lakini nikawa sina kazi. Na mimi kwa kipindi kile unajua si niko katika active addiction. Maradhi yangu yalikuwa yamepamba moto, maradhi ya kiteja. Kwa hiyo nilikuwa naona ni swala la kawaida.
Okay, tuongelee kidogo kwa sasa mmejipangaje kuhakikisha mnatoka kabisa kwenye hili janga la madawa kulevya? Na watu wanasema sio kitu cha kuamka asubuhi useme umeacha. Ni maradhi ambayo unapambana nayo taratibu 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 mpaka unajikamua. Mmejipangaje pia kuhakikisha maisha yanaendelea katika hali ambayo ni ya tofauti na kipindi cha nyuma?
Yeah. Kwa sasa tunamshukuru Mungu mpaka hapa tulipofikia ni kwa kudra za Mwenyezi Mungu tunamshukuru, na kwa serikali yetu jinsi gani inavyotupambania sisi waraibu, si ndio? Kwa sisi tunasemaje? Ukiifanyia kazi nawe inakufanyia kazi, si ndio? Yani the way tiba utakavyoichukulia kama tiba na the way utakavyofanya kazi kwa kule treatment kule kliniki kwetu na asasi hizi za kiraia ambazo zinatuchukua sisi maskani huku zinaenda kututambulisha katika kliniki, maana ilikuwa ni ngumu serikali kuja direct maskani. Kwa kuna asasi za kiraia zilianzishwa, ndio hizo zinatuchukua maskani, zinazotutambua sisi waraibu, na wengine ni wameajiriwa ni waraibu wenzetu. Kwa hiyo hizo ndio zilikuwa zinatuchukua zinatuleta kliniki. Kwa wale sana sana kuna baadhi ya madarasa tunakaa tunapewa nini maana hii tiba, jinsi gani hii tiba utaifanyia kazi. Umeelewa bro? Yeah, jinsi gani hii tiba unatakiwa uiweke, maana hii tiba ukichanganya na dawa nyingine za kulevya kuna matatizo utapata. Kuna overdose. Overdose ninavyosema overdose inamaanisha nini? Nasema uzidishaji wa dawa mwilini kupitiliza. Kiwango cha dawa kikizidi mwilini pasipo mwili kuhimili kile kiwango cha dawa, ndo namaanisha overdose. Umeona? Kwa hiyo unavokutana na overdose inakuwa kuna vitu kibao naweza nikapata. Kikubwa sana sana ni kifo. Kwa hiyo sidhani mimi katika hata wewe bro, hamna mtu anayependa kufa.
Hamna mtu anayependa kufa. Okay, tuongelee huko kwenye mahusiano na Happy sasa hivi, si ndio?
Yeah, right now niko na.
Ni mpenzi wako, nyie wote mlikuwa na hii situation, lakini pia bado mko kupambana nayo.
Ndio. Tuko pamoja.
Lakini pia kingine, najua katika kupambana kuna kujikuta leo umeonja, kesho hujaonja. Mahusiano yanakuwa yakoje na mmekutana watu wawili ambao mko katika situation moja? Kuna muda mnazinguana kabisa, mnapigana au inakuwaje? Yaani situation ya maisha inakuwaje?
Yeah, ni changamoto. Ni changamoto. Unajua kwa mraibu, lakini kwa sisi tunasemaga mraibu anamjua mraibu mwenzake. Tunafanana kuliko kutofautiana. Kitabia, kimwenendo, kikila kitu. Maana nikijiangalia mimi ndo namuona yeye. Na yeye akiniangalia mimi anajiona yeye. Namaanisha nini? Alipopita yeye ndipo mimi nilipopita. Wote, si ndio? Kwa kuna vitu tunakutana navyo, changamoto zipo. Na wote sasa hivi hatutumii. Si ndio? Wote hatutumii sasa hivi utumiaji tena wa heroin. Sasa hivi tunakunywa tiba mbadala. Na wote tumeweza kukaa chini tukaweza kukubaliana na matibabu. Na wote tupo katika mkakati wa serikali hii, tunatamani sana kutoka katika janga hili. Na mpaka stage sasa hivi tulipofika ni stage ya kumalizia kuondoka. Yaani tumeshamla mbuzi mzima, imebakia mkia. Kwa sidhani hata yeye mwenyewe sasa hivi hapa alipo labda anafurahia, labda yeye kutaka kurudi kule alipotokea. Umeona? Kwa hiyo changamoto ni nyingi. Kuna kukwazana kwa hapa na pale. Zipo changamoto za tunaishi pamoja.
Mnaishi pamoja?
Huu ni mwaka wa pili.
Okay.
Huu ni mwaka wa pili tunaishi pamoja.
Tumeongea naye, alikuwa anasema katika situation ambayo mpo mnapambana, mnajikwamua, lakini pia ishu kubwa ni kazi. Kazi.
Yeah. Changamoto ni kazi. Yaani hilo ndo changamoto kubwa bro. Maana wengi wetu ndio tumeacha kutumia madawa kulevya, lakini bado tabia zinakuwa ni zile zile. Utafutaji unakuwa ni ule ule, si ndio? Kwa unajua kuacha madawa kulevya sana sana ina base kwenye mabadiliko, changes. Kwa hiyo ndio tumeacha kutumia madawa kulevya, lakini tabia zinakuwa sasa ni zile zile, bado unakuwa tena huna kazi. Sometimes unahitaji hela kula, unahitaji hela kuvaa, unahitaji hela za kujikimu. Kwa hiyo unajikuta tena unatumia njia na njama zile zile kupata hela za kuweza kujikimu. Kipindi kile tulikuwa tunatumia njia na njama kupata hela ili tuweze kutumia, si ndio? Lakini sasa hivi tunatumia njia na njama zile zile tupate hela tena tuweze kuvaa kama hivi. Maana kipindi ya nyuma nilikuwa siwezi kukata na wewe sasa hivi hapo. Ukikaa na mimi hivi ulikuwa unaniogopa, unaona kama hayo huyu jamaa vipi, dakika mbili anaweza akaondoka na simu yangu, anaweza akaniibia chochote, hata mic hii akaondoka nayo. Si unajua zile? Yeah. Yaani ilikuwa ni watu tunaogopeka sana. Lakini sasa hivi naweza nikakaa na wewe nikashia na wewe kama hivi. Unaweza ukawa na jambo lako ukaniambia brother, hapa tufanye hivi na hivi, si ndio? Yeah, lakini before ilikuwa hamnaga hicho kitu. Kwa sasa hivi changamoto kubwa ni kazi, bro.
Mnaiambia nini serikali? Kuna viongozi wengi wanawazunguka, tukiongelea madiwani, mkuu wa mkoa, mbunge wa Arusha mjini.
Yeah.
Mnawaambia nini kuhusiana na hili swala?
Yeah. Labda mimi ningeweza kuongea mimi kama mimi.
Kamera hii hapa.
Yeah. Tungeomba at least serikali ya mama iweze kukaa chini itufikirie na sisi waraibu ambayo tumeshaondoka kwenye kutumia madawa kulevya, sasa hivi tupo kwenye tiba. Tunaishukuru serikali kwa kutusaidia, lakini tunaomba serikali iweze kukaa chini itufikirie hata na sisi tuweze hata at least kuwezeshwa. Kuna baadhi yetu wana fani zao, umeona? Kuna baadhi yetu vipaji, kuna baadhi yetu ni at least tuweze kuwezeshwa, hata kama inavyotoa mikopo kwa vijana iweze tu kutufikiria pia sisi, maana kule pia kliniki kwetu tuna baadhi ya makundi, kuna baadhi ya madarasa ambayo tumeshaanzisha vikundi vyetu, tunafanyaga zile tunasemaga group therapy. Yeah, katika group therapy zile tunaomba tuweze hata kuwezeshwa at least hata mikopo. Umeona bro, eh? Tupate mikopo. Kuna wengine wana fani zao kama mimi ni driver mzuri bro.
Okay.
I have na driving license yangu hii hapa.
Una leseni kabisa.
Umeona bro, eh?
Hapa Arusha mjini magari ni mengi sana. Kwa nini usitafute nafasi ya kuendesha hata magari ya abiria?
Ni mengi sana. Yeah, nilishatafuta, lakini unajua wengi bro bado wanatuchukulia bado tuko vile vile. Wengi hawajatujua namna gani sisi tumebadilika kama serikali yetu inavyotujua. Maana serikali paka imeamua kutuletea hii tiba, nadhani inaijua hii tiba na inajua mtumiaji wa hii tiba anavyoitumia ni jinsi gani anavyokuwa, ni anatoka katika hali gani anarudi katika hali gani, si ndio? Kwa wengi tunavyoenda kuomba bado kazi, bado wengi wakija wakipata situation kwamba akipata taarifa labda huyu alikuwa gani mraibu hivi na hivi, wengi bado wanatuchukulia tuko katika hali zile zile, bado tuko tunaishi na maisha yale yale.
Wanakosa imani. Okay, Happy, niambie, wewe unaiambia nini serikali kuhusiana na nyie mshajikwamua, lakini pia kukosekana kwa kazi kunaweza ukawafanya mkajikuta mnarudi kule kule. Ungewaambia nini serikali, inawasaidiaje?
Kwamba kupata kazi. Mimi naomba tu serikali watusaidie sisi, ndio tuko watumiaji wa madawa kulevya. Kwa nao kwa sasa hivi hapa hivi sisi hatutumii tena madawa kulevya, tumeelimika, serikali imetusaidia mpaka hapa tulipofikia, tumefundishika, yani I don't know what to say, yani tumeshafundishika mpaka tulipo. Kwa hiyo serikali inasaidia wale ambao wana nia na future ya maisha, Ya kufanya kuliko tuje tuteseke tu hapa mjini, tunahangaika tu kazi kunywa pombe from nowhere, au sio? Kama mimi hapa nilipo, yani tulete mfano kama mimi nimesoma Kenya Nakuru, nimesha darasa la 8 vita nini, mjomba wangu mimi akanichukua akaniletaga huko Arusha. Mimi kwetu ni hapo tu hapa hapa mjini, au sio? Mtoto wa Kiarusha Kimasai, lakini kuna changamoto ya maisha ya wazazi everything, lakini wanao hela, wanao kila kitu, asio babi. Lakini basi ndio mimi nimedumbukia kwenye madawa ya kulevya. Tusaidie basi sisi ambao tuliodumbukia huko, au sio? Tuna future maisha, tuna future kutafuta, kwa sababu niongee tu ni kitu, ndio tuliingia kwenye madawa ya kulevya, tuna kazi, au sio? Tulikuwa tunaiba, au sio? Tunafanya namna ya kile ili tupate tu, ili tuvute, au sio? Lakini sasa hivi serikali imetusaidia, hatufanyi hayo mambo, tume cool down, ndo tuko hivi sasa, ndio tunatumia hiyo dawa methadone inatusaidia kama hapa tulipo. Tukitoka kunywa methadone huko hivi, tunakuja hapa kama stendi hapa tulipo. Yaani kama wewe ulivyotukuta ni mpaka ukauliza mbona watu wamekusanyika hapa, au sio? Nikakwambia kaka, watu wamekusanyika kwa sababu watu wanatumia methadone, hawana kazi. Walikuwa wanatumia madawa ya kulevya lakini hawana kazi. Tumekaa hapa tumekujikusanya, wengine wenye kunywa kahawa, wengine wenye kunywa pombe, wenye yani na bado ile kazi ambayo ya kutumia madawa ya kulevya huko nyuma ndio, lakini sasa hivi hawatumii, lakini bado ile mambo ya wizi ipo.
Yaani bro, kwa kifupi,
Ndio.
changamoto bado ipo.
Kazi natakiwa kazi ipatikane.
Yaani kikubwa ni kazi tungewezeshwa.
Kazi
Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Kiswahili TV, kama unavyoona nilikuwa na Happy pamoja na zangu hapa Kenya ambaye ni mpenzi wake na Happy wana mahusiano, lakini pia ni watu ambao wamejikwamua kutoka kwenye matumizi ya madawa kulevya.
au mtu mwenye
Washatumia madawa kulevya sana, lakini wako kwenye jitihada, lakini wakawa wanatueleza pia changamoto ambazo wanakumbana nazo, kuwa ndiyo tumeshapona, lakini kitu gani kinatukeep busy ambacho kitawafanya waache wasiingie tena katika yale matumizi ya madawa kulevya. Niko nao pia naendelea kumaliza nao hapa. Mimi nataka mniambie watu walioko mtaani ambao hawajawahi kutumia madawa kulevya, mnawashauri kitu gani? Kwa sababu kuna vijana, kuna wadogo zenu, kuna vijana wadogo ambao pia huenda wanaanza kujiingiza au wanajiunga na makundi ambayo yatakuwa yanawashawishi kutumia madawa ya kulevya. Naanza na wewe Brother Kenny, unawashauri nini wadogo zako ambao wako mtaani?
njoka,
Ya mi kwa ushauri
wewe njoka,
yani ni kwamba changamoto ziko nyingi,
simama tu
waweze kukubaliana na changamoto. Wazungu wanasemaje? Stress is the spice of life, kwamba changamoto ndo kiungo cha maisha. Yani kama anavyopika pilau vile, si ndio? Ili likamilike lazima kuwe na changamoto kama viungo vile, iliki, sijui mdalasini, sijui nyanya, hoho zile yani.
Mazagazaga kibao.
Ya, kwa yale mazagazaga ndo changamoto zenyewe za maisha. Kwa ili uweze kukubaliana, yani ni kukubaliana na changamoto. Haijalishi ni changamoto gani utakutana nayo kijana. Haijalishi ni changamoto gani utakutana nayo kakaangu, dadaangu, babaangu, mamaangu. Haijalishi. Kikubwa tatizo sio kulikwepa, ni kuliface tatizo ili kuweza kupata uzoefu. Kesho na kesho kutwa utakapokutana na lile tatizo uweze kulitatua lile tatizo kwa kutumia uzoefu wa jinsi nyuma ulivyokutana na lile tatizo ukaliface, ukalisolve. Basi ukilifuata lile tatizo utakapokutana nalo na utautumia uzoefu utaweza kulisolve. Kikubwa wengi wetu tunajikuta tunaingia katika matumizi ya madawa kulevya kwa ajili ya changamoto tu za maisha. Umeona, nyingi ndo zinatuleta, tuna huenda labda upataji wa hela kupitiliza, wengine labda ni kupata hela kutokuhimili hela.
kama
Kutokuwa na malengo na maisha, wengi urafiki kupitiliza, umeelewa? Magrupu, makundi yale.
Inabidi wajiepushe nayo.
Ya, kikubwa ni kujiepusha na makundi, sana sana makundi ya vijana. Na kwa mimi ushauri wangu, matumizi ya madawa ya kulevya, asikwambie mtu, kaka, dada, mdogo wangu, baba, mama, asikwambie mtu. Ni kitu hatarishi sana katika maisha. Ni kitu hatarishi sana. Ni kitu kinaweza kikakuondoa katika uhalisia wako sasa hivi, kikakupeleka katika maisha mengine ambayo hujawahi kutarajia.
Bana Kevo, mimi nashukuru sana. Nimalize na Happy. Happy, nao tuambie, kuna wasichana wenzako wa kike ambao wako mitaani, wengine ni dada zako, wengine ni wadogo zako. Unawashauri nini ili wasije kujiingiza katika janga hili la madawa kulevya? Wewe umeshaingia, umeona madhara, umeona shida zilivyo, changamoto, malengo yanapotea, vitu kibao. Karibu sana.
Kiukweli, yani acha tu niongee kiukweli jamani. Yani sikutegemea mimi katika maisha mimi nitakutana na haya mambo kwenye maisha yangu, kwa sababu nao ukichanganya familia nayo inachangia. Na shauri wadogo zangu, dada zangu, watoto ambao sasa hivi mnaikuwa mnayeniona mimi hapa, yaani jamani, madawa ya kulevya, bangi, yani everything, yani ambayo cha kuchanganya ni heroin, madawa ya kulevya, changanya ni hivyo yani, au sio? Haitufai.
Waache kabisa.
Yani waache kabisa, kwa sababu yani atupotosha kwenye maisha. Hata kama ni niongee tu kiufupi, kama mtoto hapo alipo huyu, mwambie simame hapo, muangalie jamani, huyu hapo anavuta bangi huyu. Wewe hebu simama hapo uliko, hebu njoo hapa, njoo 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 njoo.
Njoo.
Huyu mtoto hapa hivi alipo hapo, eh? Yuko kidogo, yuko Dodoma kwao, au sio? Katoka Dodoma, au sio? Kuna watoto wengi kama hawa hapa, kama huyo hapa, au sio? Wanaingia kwenye madhara ya bangi, au sio? Madawa ya kulevya, kwenye pombe, uwizi, kushika mabastola, watoto wadogo wanashikwa kama hawa. Hebu jamani, tuulizeni, wazazi wako wapi? Eh? Mtoto kama tu huyu atacha kuingia kwenye madawa ya kulevya, au atacha kuingia kwenye bangi, au atacha kuingia kwenye pombe, au atacha anything else, yani kitu cha madhara ya watoto kama huyu jamani.
Ni hatari.
Hebu angalia kama hapo tumekutana mimi leo hapa, ulivyotoka pale mimi kunifuata pale, huyu kaja amenunua sijui uniform za shule sijui nini, wazazi wake amefariki, baba mama amefariki hapo alipo, hana tamani kusoma, na niambia leo natamani kusoma hapa niliko, natamani nauli ya kwenda kwetu, lakini ndugu zangu mimi hawanithamini. Ana kaka na dada hapo alipo hawathamini, lakini yeye amekuja huku kufanya kazi, kapata mwezi huu mmoja, kanunua uniform na kila kitu. Mwambie kaleta uniform zake aonyeshe hapa hivi hapo alipo, atafanya nini?
Yaani kwa kifupi bro, ni serikali iweze kukaa chini. Kwa mfano tuseme uongozi wa hapa Arusha, kwa mkoa wa wilaya, DC, kwa mkoa, au sio, waweze kukaa chini waangalie ile wimbi la watoto wa mtaani.
Iwasaidie watoto jamani. Da. Kwa sababu yenyewe madawa kulevya ni kuingia tu ndo huko. Wa sasa hivi.
Hii ni Kiswahili TV all the way kutokea ndani ya jiji la Arusha, Geneva for Africa, a town Arachuga, au vipi? Mimi naitwa Deco B. Yes.